Rastafari ni dini ya Kiibrahamu ambayo ilianza nchini Jamaika katika miaka 1930. Imani za Rastafari zinatokana na tafsiri maalum ya Biblia. Rastas wanaamini kiini cha dini ni imani ya Mungu mmoja anayejulikana kama Jah, ambaye anachukuliwa kuwa anaishi kwa kiasi ndani ya kila mtu. Rastas wanampa umuhimu mkubwa zaidi Haile Selassie, mfalme mkuu wa Ethiopia kati ya mwaka 1930 mpaka mwaka 1974. Wengi wanamuona kuwa ujio wa pili wa Yesu Kristo na Jah mwenye mwili, yani Mungu aliye ndani ya kiwiliwili cha mwanadamu. Lakini Rastas wengine wanamuona Haile Selassie kama nabii wa kibinadamu ambaye alitambua kikamili uwepo wa Jah katika kila mtu. Rastafari ni ya Kiafrocentric na inalenga zaidi juu ya diaspora ya Afrika ambayo inaamini inakandamizwa ndani ya jamii ya Magharibi ama Babylon. Rastas wanaamini bara la Afrika ni nchi ya ahadi ama Sayuni. Mikutano ya jumuiya inajulikana kama misingi na inawakilishwa na muziki, kuimba, majadiliano na uvutaji wa bangi. Rastas wanasisitiza kuishi kiasili, kuzingatia mahitaji ya lishe, kuvaa nywele zao katika dreadlocks na kufuata majukumu ya jinsia ya mfumo dume. Chimbuko la Rastafarian ama chimbuko la Rastas lilianzia wapi haswa? Ungana nami Ibrahim Rajab, ni Ite Ball Dancer na hii ni Global TV. Rastafari ilianzia miongoni mwa jumuiya ya Afro Jamaica katika miaka 1930 nchini Jamaica. Dini hiyo ama jamii hiyo ilikuwa zaidi baada ya makasisi kadhaa wa Kikristo hasa Leonard Howell kutangaza kwamba kutawazwa kwa Haile Selassie kuwa mfalme wa Ethiopia katika miaka 1930 kulitimiza unabii wa Biblia. Kufikia miaka ya 1950, msimamo wa kupinga utamaduni wa Rastafari ulikuwa umeleta uvuguvugu kubwa na kuibua vita kali baina ya jamii kubwa ya Kijamaika. Na kufikia miaka ya 1960 hadi mwaka 1970, jamii ya Rastas ama Rastafarians ilipata heshima kubwa zaidi duniani ndani na nje ya Jamaika kupitia umaarufu wa mwanamuziki wa reggae Robert Nesta almaarufu Bob Marley, ambaye alikuja kuutambulisha muziki wa reggae duniani kwa ukubwa zaidi. Jamii ya Rastafari ama Rastas imekuwa kwa kiasi gani? Tafiti zinadai zaidi ya Rastafari 700,000 hadi milioni 1 kote duniani, na idadi kubwa zaidi ya watu marasta ipo katika nchi ya Jamaika, ingawa jamii ndogo zingine zinaweza kupatikana katika sehemu zingine mbalimbali duniani. Rastas wanaamini Mungu mmoja ambaye wanamuita Jah, wakiwa na maana ya Yehova ambalo ni jina la Mungu wao kwa imani yao. Hii ni kwa mujibu wa imani ya Kirastas. Rastas pia wanaamini Jah ni asili ndani ya kila mtu. Rastas wanaamini kwamba mwanadamu na mwanadamu ni Mungu. Katika lugha ya Kirasta hakuna nafsi ya pili katika mazungumzo yao. Mfano, kwenye lugha ya Kiingereza kuna nafsi ya pili. Kwa mfano, you and me au me and you, yaani kwa Kiswahili wewe na mimi au mimi na wewe. Ila kwa Rasta ni me and me tu, yaani mimi na mimi. Kwa hiyo ukitaka kusema wewe na mimi kwenye lugha ya Kirasta utasema me and me. Mambo hayo. Rastas wanaamini wewe ni mimi na mimi ni wewe, na wewe na mimi ni kitu kimoja. Sisi ni mimi. Imani ya Rastafarians inamchukuliaje Yesu Kristo ama Isa bin Mariam? Kwa imani ya Kirastafari, Yesu anamchukulia kama nani? Yesu ni muhimu sana katika imani ya Rastafari. Hata hivyo, Rastas wanakataa maoni ya Kikristo ya kimapokeo kuhusu Yesu, hasa kuonyeshwa kwake kama mzungu. Na Rastas huona Ukristo kama uumbaji wa mtu mweupe. Na Rastas wengi wanaamini kwamba Mungu anayeabudiwa na Wakristo wengi weupe ni Ibilisi. Na dai la mara kwa mara miongoni mwa Rastas ni kwamba Papa ni shetani au mpinga Kristo. Kwa hiyo marasta mara nyingi huona wahubiri wa Kikristo kama wadanganyifu na huona Ukristo kuwa ni hatia ya kuendeleza ukandamizaji wa Waafrika wanaoishi nje ya Afrika. Na hii ni kwa mujibu wa dini ya Kirastafari ama dini ya marasta ama imani ya marasta. Nikurudishe nyuma kidogo. Huyu waliyemwita Haile Selassie ni nani haswa kwa mujibu wa dini ya Rastafarians? Rastafari ilihusishwa kiuhalisia na Haile Selassie, mfalme wa Ethiopia kuanzia mwaka 1930 mpaka mwaka 1974. Anasalia kuwa mtu mkuu katika itikadi ya Rastafari. Jina lake halisi anaitwa Tafari Makonnen. Alizaliwa Julai 23 mwaka 1930. Alikuwa ni mfalme wa Ethiopia na huyu ndiye chimbuko kubwa la Rastafarians.
Na Rastas wengi, ingawa sio wote, wanaamini kwamba mfalme huyu wa Ethiopia alikuja kama Yesu kwa mara ya pili, yaani baada ya ujio wa Yesu wa Nazareti, basi huu ulikuwa ni ujio mpya wa Yesu kwa mara ya pili, wakihalalisha hilo kwa kurejelea tafsiri yao ya sura ya 19 ya kitabu cha Ufunuo. Kwa kumwona Haile Selassie kama Yesu, Rasta hawa pia wanamwona Haile Selassie kama Masihi aliyetabiriwa katika Agano la Kale, udhihirisho wa Mungu katika umbo la mwanadamu na Mungu aliye hai. Na wengi ama baadhi ya Rastas humuona Haile Selassie kama sehemu ya utatu pamoja na Mungu kama muumba na Roho Mtakatifu aliyejulikana kama pumzi ndani ya hekalu. Rastas wanamuona Haile Selassie kama Yesu na wanasema wote wawili walikuwa wazao wa ukoo wa kifalme wa Mfalme Daud wa Biblia. Rastas pia wanasisitiza ukweli kwamba nasaba ya Makonnen ambayo Haile Selassie alikuwa mwanachama alidai asili kutoka kwa watu wa Biblia, Suleiman na Malkia wa Sheba, ama Waislamu humwita Malkia wa Sabaa ama Malkia Balqis. Rasta ni nani haswa? Ni nani Rasta? Kwa mujibu wa imani ya RASTAFARI, Rasta ni mtu yeyote mwenye rangi nyeusi mwenye asili ya Kiafrika. Kwa mujibu wa RASTAFARI ni kwamba Waafrika wote ni Rastas. Hata mimi na wewe ni marastafari ama sisi ni Rastas kwa mujibu wa imani ya RASTAFARI. Na wala sio lazima Rasta afuge nywele ndefu. Hapana, unaweza kuwa Rasta na usiwe na nywele ndefu. Kuna aina mbalimbali za Rastas. Kuna aina kama tatu za Rastas. Aina ya kwanza, dreadlocks Rasta. Hawa ni wale marasta ambao nywele zao ndefu na wamezisokota mpaka kuangukia mgongoni. Hii ndio aina ya kwanza ya Rasta ambao wengi ndio ambao tunawafahamu. Marasta ambao nywele zao wamezisokota na zinadondoka mgongoni, mithili ya msanii wa muziki wa reggae Lucky Philip Dube ama Bob Marley. Aina nyingine ya pili ya Rastas ni Afrocom. Hawa ni Rasta ambao wana nywele ndefu ila hawazisokoti, ila wanazichana kwa chanuo ama kitana. Hii ni aina nyingine ya Rastas. Aina ya tatu ya Rastas ni body Rasta. Hawa ni Rasta lakini ambao hawana nywele kabisa, yaani wana vipara haswa. Hao nao pia ni marasta. Ndio maana hapo awali nilikuambia kwamba sio lazima uwe na nywele ama uwe na rasta ndio uitwe rasta. Rasta sio nywele, rasta ni imani. Upo uhusiano mkubwa sana ama uhusiano wa karibu sana, na stori nyingi tukizisikiliza mtaani ni kila mtu anamuhusisha rasta na bangi, bangi na rasta, bangi ni bangue. Kuna ukweli wowote kuhusu rasta kuvuta bangi? Tuendelee kupata madini. Rasta huvuta bangi kama sehemu yao ya ibada na starehe, na wao hawaitafsiri bangi jinsi ambavyo wewe unaitafsiri, na wala hawaiti bangi, ila wao wanaita dawa, na wanaamini bangi ni dawa na wala si kilevi kama wengi mnavyoamini. Wewe ukivuta bangi unalewa, unapata wazimu, unachanganyikiwa akili na kuruka, lakini ni tofauti sana kwa rastas. Rasta wakivuta bangi, basi akili zao huwa timamu na huwa wanahisi kuwa wako karibu zaidi na Mungu wao wakati wa ibada. Licha ya kwamba bangi kwao ni dawa na sio kilevi, lakini rastas huvuta bangi kwa siri sana na kwenye eneo ambalo ni tulivu mno. Bangi inahitaji utulivu. Zipo stori nyingi ambazo zinapigwa mtaani kwenye vijiwe vya kahawa hapa na pale kwamba bangi, wengine wakivuta bangi akili zao huchizika, na wengine wakivuta bangi basi wanazidi kuwa timamu na wanafanya majambo yao kwa umakini mkubwa. Na zipo stori ambazo zinasema kama bangi ukaivutia chooni, basi hiyo bangi itakusumbua kweli kweli, inawezekana ikakupa uwazimu. Lakini kwa rastas wanaamini ili uvute bangi inabidi upate eneo zuri ambalo limetulia, ambalo halina kelele, ambalo linahitaji utulivu, na wanavuta bangi kwa sababu ya ibada na wanaitumia kama dawa. Wengi wanajiuliza, hii dini ya marastafari ama hii dini ya rastas, kwani hawa rastas wenyewe wanaendaga ibadani sehemu gani haswa? Ibada zao wanazifanya wapi haswa? Tunaona Wakristo wakielekea makanisani, Waislamu wakielekea misikitini. Hao wenyewe wanaendaga kufanya ibada wapi? Ama maeneo gani ambao RASTAFARI hufanya ibada? Rastas hufanya ibada zao bustanini na wala sio kwenye majengo kama kanisa wala misikiti, kama ilivyo kwa Waislamu na Wakristo wakiwa wanaamini kuwa kufanya ibada panahitaji maeneo tulivu na mazuri, na maeneo menyewe mazuri kwa wao ambao wameona bustanini ndio sehemu ambayo wanakaa na kuongea na Mungu wao kwa uzuri bila kelele za aina yoyote ile.
Kwa hiyo Rasta hana kanisa, hana msikiti, ila yeye hufanya ibada zake kwenye maeneo kama bustani na maeneo mengine ambayo yana utulivu mzuri. Kama nilivyokuambia, Rastafari ni dini ama Rastas wana dini yao ambayo ni urasta. Dini yao ya urasta wanamtanguliza sana Mungu katika kila majambo, kama wewe unavyomtanguliza Mungu kwenye majambo yako kwa imani yako, ama ya Kikristo ama ya Kiislamu, basi ndivyo ilivyo. Na kwa Rasta pia hufanya hivyo hivyo, wakiwa wanafanya majambo yao, basi humtanguliza Mungu mbele kwa kila jambo ambalo wanalifanya. Hata ukiwakuta kwenye majambo yao ya kawaida, basi huanza kumtanguliza Mungu, ama kwenye mazungumzo yao ya kawaida huanza kumtanguliza Mungu mbele kwanza. Rastas wanaamini wao hawana sun ila wanajaa sun. Ili aseme jua hawezi kusema sun kama yenyewe, anaanza na neno Jah sun, Jah moon, Jah man, ja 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 ja, kwa maana ya kwamba Jah ni Mungu, wanatanguliza Mungu, wanaamini kila kitu ni cha Mungu. Jah sun, jua la Mungu, Jah moon, mwezi wa Mungu, kila kitu wanakitanguliza kwa kuweka neno ja ja, wakiwa na maana kila kitu ni cha Mungu. Kimsingi leo tumeweza kuchimba haswa chanzo cha Rastafari ni wapi, tukagundua ni kwamba ilianzia kule Jamaika, baadaye ikakimbilia kuibukia Ethiopia. Dini hii ya Rastafari kutoka Jamaika kwa waasisi wakubwa wa dini hii mpaka kuingia katika bara la Afrika ilikuwaje? Yapo mengi kwelikweli ya kuzungumza kuwahusu hawa marastafari na kuwahusu hawa rastas na hii dini yao ya urasta. Tutatafuta tena siku nyingine, tukae tuketi, tuanze kuchambua moja baada ya jingine kuweza kujua ilikuwaje kutoka Jamaika mpaka Afrika, ilikuwaje Waafrika nao wakapata marastafari ama wakaamini kwenye hii dini ya urastafari. Na hapa tutakuja kumgusa nguli wa kucheza muziki wa rege, nguli wa mistari, gwiji Bob Marley, muasisi mkubwa wa dini hii ya Rastafari katika bara la Afrika. Mwaka 1980 alitia timu pale Zimbabwe, wakati wa uhuru wa Zimbabwe, ndipo lilipoanza fukuto la dini ya Rastafari katika bara la Afrika. Siku nyingine hiyo tutakuja kukaa na kuzungumza kiundani zaidi. Mwandaji na msimuliaji wa makala haya ni mimi Ibrahim Rajab, Ibra JR, niite Ball Dancer, na hii ni Global TV.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele.